Uhali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha habari na matukio. Habari zilizotufikia hivi punde zinasema kiongozi wa waasi wa M23 ambaye wapiganaji wake wameuteka mji wa Goma huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ameapa kuendelea na mashambulizi makubwa hadi mji mkuu Kinshasa.
The main important message is I say that we are in Goma. Being in Goma today is the result of a struggle, and our struggle is indeed as a reason. And not us. I said the Kinshasa regime is danger. Another issue is that when you look at the weapon we have found in Goma here, I'm sorry, I can say that Tshisekedi was fighting against us, but I'm sure that they were another plan.
Yes. What was the plan?
I don't know. This is the question we need to see. But looking at the weapon we have got here.
Corneille Nangaa ambaye anaongoza muungano wa makundi ya waasi ambayo yanajumuisha M23 alisema lengo lao ni kupindua serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Taarifa ambazo bado hazijathibitishwa zinasema waasi wanaoungwa mkono na Rwanda kwa sasa wanasonga mbele kuelekea kuuteka mji wa Bukavu, Kivu ya Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mji ambao ni jiji la pili kwa ukubwa katika eneo la mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lenye utajiri mkubwa wa madini. Rais Tshisekedi amewahakikishia wananchi wake kwamba watautwaa tena mji wa Goma na kulitokomeza kabisa kundi hili la waasi wa M23. Sambamba na wito huo, Rais Tshisekedi amewataka vijana wote walioko ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujitokeza kujiunga na jeshi la wananchi wa Kongo kwa ajili ya kuongeza nguvu ya kuwatokomeza hawa waasi wa M23. Akitoa hotuba yake kwa njia ya video, Rais Tshisekedi amesema itatumika nguvu kubwa kuhakikisha wanalitokomeza kundi hili, na zamu hii hawataruhusu kabisa M23 kutoa hata sentimita moja ya ardhi ya Kongo. Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe na kucomment na kushare ili uendelee kupata habari na matukio mbalimbali katika hii vita ya Kongo. Asante.